Yaani umesikia dadangu? Unajua huu mtaa mimi ni maarufu sana, sawa? Mi naitwa Musa Babas, wengine wanapenda kuniita hivyo kwa sababu nimesimamia wasanii wengi ambao sasa hivi wana majina makubwa hapa nchini, sawa? Ukizungumzia kama wakina Jay Melody wametoka kwenye mgongo wangu, ukizungumzia kama wakina Richard Mavoko au Rich Mavoko au wote wametoka kwangu, lakini ukizungumzia kama wakina Harmonize naye pia nimewasimamia sana kwenye entertainment, lakini leo nimeona kwamba nimekujua na ugeni mpya kwa sababu sijawahi kuona mtu kama wewe. Unajua, na ndio maana nikaona kabisa hii PC inahitaji kuwa na mtu kama mimi hivi, ni mtu ambaye mwenye udevu, ni mtu ambaye nazingatia mazoezi na kula vizuri.
Mimi siwezi kukusaliti, eh. Siwezi tukaongelea hapa au nikupeleke eti guest. Sehemu sahihi ni nyumbani.
Niache bana.
Yaani umesikia dadangu? Yaani mimi ni mtu mzuri tu, afu sio kwamba ni mnyonge, pesa ipo, pesa mimi ipo. Yaani kwa mtu kama wewe naamini utakula kutwa hata mara tano na utafanya kile unachokitaka. Niko vizuri sana katika hilo.
Sasa nataka tukazungumzie wapi?
Mimi nakwenda lakini sitachelewa kutoka.
Ai, kuhusu muda wako mimi nitaulinda, muda wako nitaulinda kwa sababu nathamini sana muda. Hata mwenyewe niko on time sana. Umesikia?
Hotelini au nyumbani?
Kuhusu hoteli mimi nalipa.
Nyumbani.
Mimi sina. Vipi? Kazi brother, kwema? Ah. Uchawi upo. Kweli?
Ah. Sitaki hata kukuona. Sihitaji kabisa kukutizama kwenye macho yako.
Sasa kwa nini hutaki kuniona?
Kwani simu zangu upokei?
Sasa simu zako sipokei kivipi? Si ndio maana nimekuja tuongee.
Meseji zangu kwani ujibu?
Kwa leo hii uniamini. Eh. Mimi naweza kukuchiti wewe kweli? Kitu gani nakosa kwako hadi nikuchiti?
Wow. Mambo? Mi naitwa Uncle Musa almaarufu kama Musa Mkaburu. Usijui mwenzangu anaitwa nani?
Baby, nakuomba leo nikazungumzie nyumbani basi.
Sitaki mie.
Yaani wewe unaitwa Staki?
Kwa leo hiyo unaona labda mimi nakusaliti au?
Sitaki.
Yaani umesikia dadangu? Unajua huu mtaa mimi ni maarufu sana, sawa? Mi naitwa Musa Babas, wengine wanapenda kuniita hivyo kwa sababu nimesimamia wasanii wengi ambao sasa hivi wana majina makubwa hapa nchini, sawa? Ukizungumzia kama wakina Jay Melody wametoka kwenye mgongo wangu, ukizungumzia kama wakina Richard Mavoko au Rich Mavoko au wote wametoka kwangu, lakini ukizungumzia kama wakina Harmonize naye pia nimewasimamia sana kwenye entertainment, lakini leo nimeona kwamba nimekujua na ugeni mpya kwa sababu sijawahi kuona mtu kama wewe. Unajua, na ndio maana nikaona kabisa hii PC inahitaji kuwa na mtu kama mimi hivi, ni mtu ambaye mwenye udevu, ni mtu ambaye nazingatia mazoezi na kula vizuri.
Mimi siwezi kukusaliti, eh. Siwezi tukaongelea hapa au nikupeleke eti guest. Sehemu sahihi ni nyumbani.
Niache bana.
Yaani umesikia dadangu?
Yaani mimi ni mtu mzuri tu, afu sio kwamba ni mnyonge, pesa ipo, pesa mimi ipo. Yaani kwa mtu kama wewe naamini utakula kutwa hata mara tano na utafanya kile unachokitaka. Niko vizuri sana katika hilo.
Sasa nataka tukazungumzie wapi?
Mimi nakwenda lakini sitachelewa kutoka.
Ai, kuhusu muda wako mimi nitaulinda, muda wako nitaulinda kwa sababu nathamini sana muda. Hata mwenyewe niko on time sana. Umesikia?
Hotelini au nyumbani?
Ah, kuhusu hoteli mimi nalipa.
Nyumbani.
Mimi sina. Vipi? Safi brother, kwema? Ah. Uchawi upo. Kweli? Ese Stina Kenta ile.